Na ukimtupia matatizo yako kwa wakati wake atakunyanyua. Usitamani matokeo ya ghafula ghafula. Mwambie Yesu kwa wakati wake atakunyanyua. Mchana wa leo ni wangapi wanasema Yesu, sasa ninakutwika fadhaa zangu, simama pamoja nami. Njoni muimbe ule wimbo wa msalaba. Ule wimbo wa msalaba. Jana pana washindi waliobatizwa na Mungu awabariki. Lakini tunakwenda kufanya maagano, maagano mapya ya kusema Yesu. Wimbo mlioimba huduma kuu, kimbieni kimbieni, njoo tu mara moja. Ule kuna watu ambao wanasema Yesu, nilikuwa napeleka matatizo pasipofaa. Sasa leo nataka nijifunze kukutwisha wewe. Yesu, nilikuwa nakwenda kwa wanadamu. Sasa leo nataka nijifunze kukutwisha wewe. Watu wa namna hiyo, hata kama umekaa kule nyuma, mtakuja hapa mbele ili tufanye agano jipya na Yesu Kristo. Wanakwaya wakiimba ule wimbo wa msalaba, na watu wote wachungaji wakiwa hapa mbele wote kama tulivyo, watu wapite hapa mbele ili tumwambie Yesu, tunakupa shida zetu wewe tu, na hatuna mwingine wa kumkabidhi matatizo yetu. Kwa wakati wako Yesu utatunyanyua. Hapa pakijaa, chukua Biblia yako na pochi yako, usiviache, na simu yako. Hapa pakijaa, njoo huku upande wa kulia, njoo upande wa kushoto, sogeni mkae pale nyuma ya hema, maadam tu wote tuje kwa ajili ya mapatano na Yesu wetu.
Niuonapo msalaba namuona Yesu akilia, Muumbaji wa ulimwengu kateseka pale Kalvari. Ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu? Hakika ananiangalia Yesu kwa huruma,
Miongoni mwetu huenda kuna watu wanaohitaji ubatizo.
nimemkana
Huenda kuna watu wanaohitaji ubatizo na wanasema Yesu, tumejitoa kwa ajili ya ubatizo leo. Kuna watu wa namna hiyo, nyosha mkono wako. Anahitaji ubatizo, njoo rafiki yangu, njoo. Wengine wanaohitaji ubatizo, nyosha mkono wako. Wanaohitaji ubatizo, Mungu awabariki. Njoo rafiki yangu, njoo. Wachungaji wakupokee, wanakuwa acheni njia hapo, wabatizwa pita hapa nyuma. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kuna mbatizo mwingine anahitaji ubatizo. Kuna mtu amekuja hapa anahitaji ubatizo. Roho Bwana ananionyesha mtu anayetamani ubatizo lakini ana sita sita. Njoo. Kuna mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako. Ndugu yangu, Mungu awabariki. Mama, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante Yesu, asante Yesu. Pana nguvu ya Roho Mtakatifu hapa. Asante Yesu. Endelea kuja. Yule anayehitaji ubatizo pita. Dada yangu, dada yangu, dada yangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Karibu kwenye kanisa la Bwana. Karibu, karibu. Kuna mwingine? Watu wa madhehebu yote wanajitoa hapa. Watu wa makabila yote wanajitoa hapa. Mungu awabariki. Madhehebu yote tunawakaribisha. Makabila yote tunawakaribisha. Njoo. Asante dada. Asante dada. Asante dada. Asante. Asante Yesu. Watu waliokubali kunyenyekea chini ya mikono ya Mungu wakipita mbele. Asante rafiki yangu. Asante, asante.
Asante, asante.
Mwili ulibeba dhambi za watu.
Yupo mwingine, mwingine anapita. Asante, asante, asante.
Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu.
Mungu ambariki mtoto wako na Mungu akubariki wewe katika jina la Yesu. Watu wa madhehebu mbalimbali wanakimbilia mbele. Wewe Mwadventista uliyerudi nyuma, mbona unabaki huko? Uliyekaa kwenye darasa la ubatizo muda mrefu, mbona unabaki huko? Mungu yupo kuita walio wake. Bwana yupo kukusanya walio wake. Mwambie Yesu, nimekubali kubatizwa. Kama yupo mwingine, pita mbele. Kama yupo mwingine, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Asante binti, asante binti.
Nafurahia msalaba, nimepata uzima wa milele.
Na nitoe pendekezo tu kwa wachungaji wa mtaa, hawa watu kwa sababu ubatizo ni mbali, walau kesho wakabatizwe, wakabatizwe.
Usindaji na ukombozi uko pale juu Kalvari.
Nilikuwa kambi fulani, wabatizwa wakajitoa, hawakwenda ubatizwa, wote wametawanyika.
Ninampigania Yesu nishinde majaribu.
Tutadaiwa damu hizi.
Nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima.
Wengine wanahitaji ubatizo. Pita mbele, pita mbele, pita mbele.
Ninampigania Yesu nishinde majaribu.
Ukiwa karibu na mtu ambaye hajabatizwa, nong'ona naye, mbembeleze, mwambie pita mbele kwa ajili ya ubatizo.
Nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima.
Fanya uinjilisti kwa dakika hii, fanya uinjilisti pembeni yako, mwambie pita mbele, tena umshike mkono, msisitize, njoo naye mbele.
Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu.
Pastor toka Chemba na chaplain wetu, baada ya ombi langu nanyi mtaomba maombi mafupi mafupi, na Mungu atubariki sana. Ninapokuwa makambi mbalimbali huwa tunakula kiapo, tukifungua, wale wenye Biblia fungua Zaburi 52. Maana sitatoa hotuba tena, na ndio ninalifunga kambi, baadaye ni uimbaji tu. Zaburi 51, fungua. Nitakuwa nikisoma fungu la kwanza, wewe unasoma la pili. Nikisoma la nne, wewe unasoma la tano. Nikisoma la sita, wewe unasoma la saba. Zaburi 51. E Mungu, unirehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi. Na kabla sijasoma, hili ni agano ambalo linakutoa hapa salama. Hakuna nguvu za giza, hakuna magonjwa, kuanza mwaka na Yesu. Kwa kila mmoja ashiriki. E Mungu, unirehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Fungu la pili. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Tazama, nilizaliwa nikiwa na hatia, mama yangu alinichukua mimba nikiwa na dhambi. Unisafishe kwa hisopo, Nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Furaha na shangwe, mifupa uliyoipanda ifurahi.
Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
Safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Wangu uniponye na
Ee Bwana, uifumbie midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Fungu la 17 na 19 tunasoma wote. 1, 2, 3. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, usijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu. Pokea kwa jina la Yesu. Tumefunga makambi haya katika jina la Yesu. Amina. Pokea hiyo ahadi. Nitaomba, pastor rafiki yangu toka Chemba utaomba, kisha chaplain wetu ataomba, ili hali wachungaji wenzangu wengine tukiomba kimoyomoyo. Baba, katika jina Yesu, ninalisifu na kuitukuza jina lako e Bwana. Roho wako wa kweli ametufundisha yaliyo kweli kwa wiki nzima. Nyimbo zimerindima, mioyo yetu ikachomwa. Maneno yako toka kwa wachungaji, Pastor Zawadi, Pastor Chacha, Pastor Mtweve na mimi, umetutumia kwa namna ya kibinadamu, lakini ulipotutuma tulikuwa kama Mungu kwa Farao. Asante Yesu, watoto wako ukawasamehe dhambi zao wote, ukayafute makosa yao. Wagonjwa na wenye shida walioko miongoni mwetu, kaondoe mizigo yao, wakajifunze kunyenyekea. Tumeamua kunyenyekea na tukanyenyekee huku tukikutupia wewe mizigo yetu. Watoto wako waliokutolea zaka na sadaka leo na michango, Jumatatu wakaanze kuona matokeo makubwa. Bariki safari ya kila mchungaji atakapoanza safari kuanzia kesho, ukaturudishe nyumbani salama. Wengine wataendelea na makambi, nao ukawalinde. Asante Yesu. Kwa namna pekee ninasema asante, maana hili ni kambi la mwisho, ni lazima niseme asante, maana nilikuwa na makambi 8 na hili ni kambi langu la mwisho kwa mujibu wa ratiba mwaka huu. Umenifikisha salama, sauti yangu haikukwama, sikuumwa malaria, ingawa nimesafiri huko na huko tangu pale kama ukanipeleka Geita, ukanipeleka Dar es Salaam, ukanipeleka kule Tunduma, ukanipeleka Addis Ababa, ukanipeleka Charia, Tarime Central, ukanipeleka Dodoma mpaka hapa. Yesu, sijaumwa tumbo wala familia yangu haijaugua, umenilinda. Hivyo ili ombi huwa ninalitoa katika kambi la mwisho. Asante kwa kunilinda Yesu, asante kwa kunipa nguvu Yesu. Hata watu walidhani sauti yangu ingekufa katikati. Makambi 8 ni mengi, umenilinda, si kwa ujanja wangu, kwa nguvu zako Baba. Takwimu zinaonyesha katika makambi yote watu 930 wamebatizwa, si kwa nguvu zangu. Hata waliobatizwa hapa taji tutagawana, wote waliotoa michango nao taji zitakuwepo, wachungaji wenzangu wengine nao taji zitakuwepo. Asante Yesu. Makambi ya mwakani wakabatizwa 1800 katika jina la Yesu. Asante kunilinda, asante kwa afya. Ninashangilia na watu wa Ilula Kwa mibaraka yako. Tumeona miujiza mingi. Asante kwa kunitumia Yesu. Sasa ukanirudishe nyumbani salama, nikakutane na mke wangu na watoto wangu watatu, Precious, Prince na Prophetic. Wamenisubiri kwa muda mrefu wakisema, baba uko wapi, unakuja lini? Nilikuwa nikichunga kondoo wa Bwana. Asante kwa afya yako, nirudishe salama mimi na wachungaji wenzangu. Utuandae kama visu vya kukatia kwa ajili ya makambi ya mwakani. Asante kwa ajili ya hili kambi. Asante kwa wachungaji wa mitaa. Rafiki zangu hawa wamepambana, uzoefu ulikuwa mpya kuunganisha makambi manne. Huenda kulikuwa na mistake za hapa na pale, lakini hawajawahi kutana uzoefu. Ila ninachoona mengi mazuri yamefanyika, mafanikio mazuri yamefanyika. Mwenyekiti wa kambi, kamati yote ya makambi, kwaya zote, mafundi mitambo, asante Yesu, asante Yesu. Umeme haujaleta matatizo, vyombo havijaungua, hakuna mtu aliyekufa wala kuugua kwenye hili kambi. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Asante Yesu, asante Yesu. Hivyo Baba, ninakushukuru personal binafsi, na kama nimekosea, niliomba ombi binafsi mbele ya watoto wako. Ni furaha ya kumaliza makambi 8 nikiwa na afya njema. Asante Yesu. Watoto wako wa Ilula wakapokee uponyaji, wakapokee mibaraka. Aliye mgonjwa akapone sasa, mwenye mashaka yakaondoke sasa. Kwa niaba ya wachungaji wenzangu nasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, katika jina Yesu Kristo, amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo kwa kuwa pamoja nasi. Tangu tulipoanza kambi hili mpaka leo tunapofikia mwisho, Baba tunakushukuru sana. Ombi langu ni la kuomba Baba, yeyote aliyefika katika kambi la mwaka huu asirudi kama alivyokuja. Na ombi la mwisho ni hili: unaporudi mara ya pili kuwachukua watakatifu wako wote tuliosimama katika kambi hili masaa haya, utuchukue kutupeleka katika ile nchi ya ahadi. Ndiyo ombi langu kwa jina la Yesu, amen.
Muumbaji wetu na Baba yetu, Mungu usiyechoka, uliamuru watumishi wako kuja hapa kwa ajili ya kutumika, wachungaji, waimbaji, na ukaamuru hata kila aliyefika hapa kufika katika kambi hili, na ukaamuru neno lako lizungumzwe na wanakambi. Tumesikia Baba yetu. Ombi la dhati tunaloomba ni kwamba kila neno lilotoka kwako utupatie nguvu tukaweze kuishi sawasawa nalo, tukabaki miguuni pako ukitubariki na kutulinda. Ratibu tena shughuli zote ambazo zinaenda kutendeka katika jina la Yesu, amen.
Basi neema ya Yesu na ushirika wa Roho yake uwe pamoja nasi sote tangu sasa na hata milele. Amina. Nina imani wachungaji mtatoa maagizo ya hawa watu sehemu ya kwenda nao. Mungu awabariki sana.